Alikitaja kuwa muujiza. Trump aliongeza. Hiyo yote ni maneno ya Donald Trump, rais wa Marekani wa zamani wa Marekani, baada ya kupigwa risasi akiwa kwenye mkutano. Mbali na hilo, rais wa Marekani Joe Biden anasema Wamarekani wanafaa kupunguza joto la kisiasa baada ya kuona yale yaliyotokea siku ya Jumamosi. Biden ametoa hotuba kwa taifa baada ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump kuponea chupuchupu jaribio la mauaji. Biden alianza hotuba yake kwa kuwaambia Wamarekani wenzake juu ya hoja ya kutuliza joto la kisiasa zetu. Milio ya risasi jana kwenye mkutano wa hadhara wa Donald Trump huko Pennsylvania inatutaka sote kurudi nyuma, alisema. Biden anamwita mtu aliyefariki kwa kupigwa risasi shujaa. Katika hotuba yake, Joe Biden kwa mara nyingine tena anatoa rambirambi zake kwa familia ya Corey Compton, mtu aliyeuawa kwa kupigwa risasi Jumamosi. Corey alikuwa mume, baba, wazima moto wa kujitolea na shujaa, akilinda familia yake kutokana na risasi hizo. Anasema, akiongeza kuwa umma unapaswa kumweka yeye na familia yake katika maombi yao. Hakuna mahali nchini Marekani kwa vurugu, Biden alisema. Rais Biden amekiri kwamba vurugu kamwe sio jibu katika siasa za Marekani, akiorodhesha msururu wa matukio ikiwa ni pamoja na jaribio la mauaji ya rais wa zamani Donald Trump, shambulio la Januari 6 bungeni na shambulio la spika wa zamani Nancy Pelosi. Hakuna mahali nchini Marekani kwa aina hii ya vurugu, kwa vurugu yoyote ile milele, alisema. Siasa katika nchi hii zimepamba moto, ni wakati wa kuzituliza, alisema Joe Biden. Endelea kupata taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Maro kutoka hapa Bongo5.